Sababu hauna umiliki. Una umiliki wa jina tu, unamuona ana mapengo kama ya kwangu, basi ndio wa kwangu. Unasema mume wangu anakuanga na pengo, imeisha. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mjanja akapita kaiba. Biblia inasema ukisoma hii habari vizuri, Daudi alipotiwa mafuta akazaa mtoto wa kwanza na wa pili, akazaa mtoto anaitwa Absalom. Alipozaliwa Absalom, akazaliwa mtoto anaitwa Sulemani. Kwa hiyo Sulemani na Absalom, Absalom alikuwa mkubwa na Sulemani alikuwa mdogo. Absalom alipogundua ya kwamba baba yake hana mpango wa kumpa ufalme, akaamua kumpindua baba yake. Nataka watu wenye masikio. Akaamua kumpindua baba yake. Absalomu akasahau jambo moja, kwamba huyu ambao unataka kumpindua ana mafuta ya kifalme, kwa hiyo hawezi kuangushwa. Aliye na mafuta hawezi kuangushwa. Huyu Absalomu alipotaka kumwangusha, Absalomu akafa. Yaani wewe unielewi, fanya kichwa namna hii, fanya.